Matajiri 50 wamekutana, wanafanya interview ya yule atakuwa rais, na nyinyi tayari mumeamua ama hamujaamua? Mungetaka huyu William Ruto aende kujibu maswali kwa matajiri ama akuje kwanyu direct? Akuje vile amekuja, akuje vile amekuja. Tungetaka na hatuna ubaya na matajiri, zote tunatafuta utajiri. Hao matajiri wako pale ni matajiri, wako na mali mingi, wako na maduka, wako mashamba, wako makampuni. Hiyo mali ni yao, lakini sisi wananchi hapana mali yao. Ama nyinyi ni mali ya hiyo watu? Wanaweza pangia nyinyi pahali mtapeleka kura? Wanasema ati hao ndio watasema ni nani atachaguliwa rais. Tunataka kuambia hao kama ni wanaume waamue ni nani, wakuje waambie nyinyi kama mtachagua huyo mtu, alafu wataona ile wataona. Kwa hivyo sisi tusimame na huyu hasla, tusimame na chama cha UDA. Muko hapo kwa UDA? Kuna wale watu wanasema wanapanda mlima, ni sawa wakuje wapande mlima. Huyu William Ruto hana haja ya kupanda mlima kwa sababu yeye ni wa mlima, yeye ni mtu ya hapa, ndiye tunaonanga, ndio anakujanga kila siku. Kwa hivyo, naibu wa rais, wewe tumekupatia kazi. Wale wanataka kuja kupanda mlima, wewe ukaribishe, kwa sababu wewe ni mwenyeji. Wewe ndio unaelewa hii mlima, kila trading center unajua, kila shule unajua, kila secondary school unajua, kila barabara unajua, kila MCA unajua. Hawa wamekuja juzi ati wanataka wakuwe rais, wasichukue ufala. Huwezi fika hapa tu siku ingine ndio umekuja na unataka watu wakuchague. Tutachagua yule amekuwa na sisi miaka hiyo yote. Yule amekuwa na sisi miaka hiyo yote ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni watu wangapi watachagua hasla?